Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Ni upendo wa ajabu aliotupa Mungu kumtoa mwana wake aje atukomboe. Tulipotea dhambini, akatuweka huru. Kama si Mwokozi, sisi tungefanyaje? Akaacha enzi yake, akashuka chini, kaishi kama mtu maisha matakatifu. Akateswa Yesu, kaangikwa, kama si Mwokozi, sisi tungefanyaje? Na msifu Bwana kwa kuwa ametukomboa. Aibu yetu kabeba, mpaka sasa tuko huru. Twaitwa wana wake Mungu, wokovu tumeupata. Kama si Mwokozi, sisi tungefanyaje? Na msifu Bwana kwa kuwa ametukomboa. Aibu yetu kabeba, mpaka sasa tuko huru. Twaitwa wana wake Mungu, wokovu tumeupata. Kama si Mwokozi, sisi tungefanyaje?
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunachukua nafasi hii kuwakaribisha wote ambao mnatufuatilia kwa njia ya mitandao na wote ambao mmefika hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Magomeni lililoko Mwembe Chai. Tunawakaribisha katika vipindi vya Sunrise Blessings, vipindi ambavyo vinakuletea baraka za mapambazuko wakati jua linapokuwa likikaribia kuchomoza kabisa. Na katika wiki hii tutakuwa na dhima inayosema nawe utampenda ndugu yako. Nawe utampenda ndugu yako. Aya yetu kuu katika juma hili iko katika kitabu cha Zekaria sura ile ya 7 na lile fungu la 9. Na mahali hapo Biblia inasema katika Zekaria sura ile ya 7 na aya ya 9, Biblia inasema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amwonee ndugu yake rehema na huruma. Hii ndiyo aya ambayo tutatembea nayo katika juma hili, na tutakuwa tukijikumbusha kile ambacho Mungu anatutaka kufanya hasa kwa maisha ya jirani zetu. Na siku ya leo tutakuwa na tafakari kutoka katika kitabu kile cha Samueli wa pili sura ya 13, aya ya msingi kabisa ni aya ya 19. Kwa muda wako unaweza ukapata nafasi ya kusoma sura hii nzima. Nitasoma aya hii ya 19. Biblia inasema, na Tamari akaweka majivu kichwani pake, akairarua hiyo nguo ya rangi mbalimbali aliyokuwa amevaa, akaweka mkono wake kichwani, akaenda zake akilia kwa sauti kuu akienda. Tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema uliye juu mbinguni, tunakushukuru tena kwa kutupatia asubuhi nyingine nzuri. Tulipoona mapambazuko haya, tumeinua sauti zetu juu kukusifu wewe kwa sababu umetutendea wema, umetukirimia rehema zako nyingi, umetufunika kwa upendo wako, ukaendelea kushikilia uhai wetu na kutupatia zawadi ya siku nyingine. Jina lako litukuzwe sana. Sasa tunaomba uwepo wa tafakari yako ya kimbingu uwe pamoja nasi hapa kanisani, lakini utembee katika mawimbi ya internet na kuwafikia wasikilizaji na watazamaji wanaofuatilia kipindi hiki, na tuanze siku hii pamoja na wewe. Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Jina langu naitwa Tamari. Nilikuwa binti aliyebahatika kuwa katika ukoo wa Mfalme Daudi. Mimi ni dada wa damu wa Absalom. Nilikulia ndani ya kuta za Yerusalemu, yani mji wa amani, jina ambalo kwa sasa sioni kama lina maana tena. Siku zote nilivaa mavazi yaliyo bora, mavazi yaliyo safi, na nililinda usafi wa mavazi yangu ya kifalme, hasa vazi lile lililokuwa na rangi mbalimbali, kwa sababu lilibeba heshima na utakatifu wa Mungu niliyempenda na kumwamini kwa moyo wote. Nilitembea kwa uhuru mkubwa kwa sababu nilijua jiji letu ni jiji ambalo lilikuwa na usalama na amani kama jina lake lilivyo. Sikuwahi kuishi kwa hadhari wala kudhani kwamba ndugu yangu wa karibu anaweza kupika na kuandaa janga ambalo hatimaye lingekandamiza na kupondaponda moyo wangu. Nilidhani jumba la mfalme lilikuwa ngome ya kuwalinda walio na unyonge, lakini katikati ya kuta zilizodhaniwa kuwa na usalama ndio mahali palipokuwa na uonevu usioweza kuelezeka.
Siku ile taarifa zilifika Ikulu kwamba kaka yangu ni mgonjwa na hawezi kuinuka. Na kwa hiyo baba alituma mjumbe kuniletea habari kwamba Tamari, nenda nyumbani kwa kaka yako na umwandalie chakula apate kula. Nilienda kwa moyo mweupe nikiwa na upendo wa dada Mkristo mwenye huruma ya dhati. Ghafla angahewa lilibadilika. Macho ya kaka hayakuwa tena macho ya mgonjwa. Aligeuka kuwa mnyama mwenye tamaa zilizotekwa na nguvu za giza. Alinikamata kwa nguvu, kikatili, kibabe na bila ruhusa wala ridhaa yangu. Alinitendea mambo ambayo siwezi tena kuendelea kuyasimulia. Mwili wangu ulitetemeka kama jani lililopigwa na upepo katikati ya mvua na baridi kali. Nilitafuta njia ya kutokea. Nililia, hapana kaka, usinidhalilishe. Jambo hili halifai kabisa katikati ya taifa la Mungu. Usifanye upumbavu huu. Lakini nguvu zake zilikuwa kubwa kuliko kilio changu. Alinionea, aliniumiza na alinidhalilisha. Baada ya kile kilichotokea, chuki yake kwangu ilikuwa kubwa kuliko tamaa yake ya mwanzo. Alimuita mtumishi wake na akasema, umtoe mwanamke huyu mchafu mbele yangu na ufunge mlango nyuma yake. Alinitupa nje kama takataka barabarani. Nililiangalia vazi langu lenye rangi mbalimbali lilikuwa limeraruliwa. Nilishikilia vipande vilivyokuwa vimesalia, lakini havikuweza kuficha aibu yangu. Niliweka mkono wangu mmoja kichwani na mwingine niliutumia kuficha uso wangu. Nilitembea nikilia njiani, na hapakuwa na mtu wa kuninyamazisha wala ambaye angeelewa mazingira ya hali iliyonikuta. Nilipofika kwa kaka yangu Absalom, badala ya kupata utetezi, nilikutana na giza jingine tena. Aliniambia, je, ulikuwa na Amnoni ndugu yangu? Basi sasa na unyamaze dada yangu, usiliweke jambo hili moyoni mwako. Nilielekezwa kunyamaza ili kulinda heshima ya jumba la kifalme, kwa sababu hii skendo haikutakiwa kusikika. Lakini ule ukimya ulikuwa mfano wa moto uliochoma ndani ya mifupa yangu. Baba yangu Mfalme Daudi aliposikia mambo haya alikasirika sana. Lakini nini kilichotokea? Hakuna adhabu yoyote iliyotolewa, hakuna jambo lolote lililofanyika, na haki haikusimama mahali pake. Hofu ya kuaibika kwake na upendeleo wake kwa Amnon ulikuwa mkubwa na mzito kuliko upendo wake kwangu na kwa haki yangu. Tangu siku hiyo niliishi katika msongo kama mwanamke aliyekufa akiwa hai, aliyesahaulika, aliyenyamazishwa, aliyetengwa na jamii kwa kosa la mtu mwingine. Haki ilizikwa na huku mimi nikibaki kuwa na kilema cha maisha. Rafiki zangu, katika asubuhi ya leo hatuwezi kuiacha stori ya Tamari iishie hapo. Tunajua vizuri kwamba Yesu yeye pia alisalitiwa na wale walio wake, watu wa nyumbani mwake, watu wa karibu kabisa katika maisha yake. Na tunajua kwamba mwisho wa stori yake ulikuwa mwisho wa ushindi, mwisho ambao kila mmoja anaushangilia. Tunajua habari za Yusufu kwamba angeonewa na kwenda gerezani, lakini hatimaye angekuwa mshindi kwa sababu baadaye Bwana alikuwa anamwandaa kuwa waziri mkuu. Tunajua kisa cha Paulo na Sila kwamba walipokwenda Filipi ili kuihubiri Injili, kwa uonevu waliletwa mbele ya mahakama na wakawekwa gerezani. Tunajua kwamba mwisho wao hatimaye ulikuwa mwisho wa ushindi kwa sababu magereza yalitikiswa na wakatoka. Tunajua habari za akina Danieli ambao walichukuliwa na kupelekwa utumwani kwa makosa ambayo hawakuyafanya wao. Walikuwa wanapata repercussion ya laana ya maovu yaliyofanywa na watu wengine. Lakini kwa namna fulani tunajua kwamba Mungu aliingilia kati akabadilisha hatima ya maisha yao, na sasa Danieli amekuwa waziri mkuu na rafiki zake wamefanywa kuwa wakuu wa majimbo. Mwisho wao umekuwa mwisho wa ushindi.
Tuna habari njema kwa Tamari ambaye anafuatilia na kusikiliza simulizi hii, labda hapa kanisani Magomeni au kupitia mtandao, kwamba hata leo hii Mungu anaweza kuuponya tena moyo wa Tamari. Anaweza akaviganga tena vidonda ambavyo vinavuja damu na kuvipaka mafuta ya Roho Mtakatifu na kutengeneza mianzo mipya mingine tena kwa moyo ambao umevunjika vunjika vipande kadhaa ambavyo vimezagaa. Lakini huu ujumbe hatutaki uishie tu kwa Tamari ambaye ameonewa na kwa namna fulani hawezi kujitetea kwa sababu ya ushahidi wa kimazingira au kwa sababu anakabiliana na watu ambao hawawezi kuguswa kwa sababu wana mifumo ambayo inawalinda. Ni kweli hatimaye Mungu atafariji na ataponya na hatimaye ataokoa. Lakini katikati ya yote hayo, Mungu anamtaka mtu fulani anayeishi au anayepanga kuishi maisha kama yale aliyoyaishi Amnon, asikie na kujua ya kwamba uonevu wake, hila zake, ukatili wake vinaweza vikaleta maumivu na huzuni katika safari ya maisha ya watu wengine. Ujumbe huu ni wa muhimu kwa sababu ingawa mahakama za duniani hapa na mabaraza ya hapa duniani hayajapata ushahidi wa kutosha kukutia nguvuni, iko mahakama juu mbinguni inayotazama, na hakimu wake anakutaka kugeuka na kuishi maisha yanayojali hisia, ustawi na furaha ya jirani zako ambao unakutana pamoja nao kila siku. Uhalifu unaofanywa ili kutimiza tamaa binafsi, tamaa mbaya, ukitumia nafasi ulionayo, ukitumia marafiki ulionao, uhalifu unaofanyika kwa kutumia cheo ulichonacho ili kutimiza uchu ulionao, uhalifu unaofanyika ukitumia advantage ya umaarufu ulionao, fedha ulizonazo, nguvu ulizonazo, kwa wale ambao hawakujaliwa na nafasi au nguvu na uwezo ulionao. Uhalifu unaoufanya kwa kutumia advantage ya wale ambao hawawezi kujitetea. Uhalifu ambao unaufanya kwa gharama ya maumivu ya watu wengine, ukitafuta kuridhisha moyo wako na ubinafsi ambao umejaa katika fikra zako. Ni vizuri ufahamu asubuhi ya leo kwamba unaweza ukaharibu kabisa maisha ya mtu mwingine, unaweza ukaleta giza katika maisha ya mtu mwingine, unaweza ukaharibu ndoa ya mtu mwingine, unaweza ukaharibu ajira ya mtu mwingine, unaweza ukaharibu ndoto za rafiki yako, unaweza ukaharibu furaha ambayo Mungu ameiweka katika moyo wa mtoto wake ulionunuliwa kwa thamani ya damu ya msalaba. Unaweza hata ukakatisha maisha ya mtu fulani akawa ni mtu ambaye ni kama mfu, ingawa anaonekana anatembea. Ndoto za Tamari zilizimwa, furaha yake ilipotezwa. Na ingawa Mungu anaponya, basi Mungu asubuhi ya leo anatutaka tujue kwamba kuishi maisha ya Amnon kuna haribu furaha katika jamii, kuna haribu furaha katika ofisi, kuna haribu furaha katika kanisa, na ni jambo ambalo Mungu hakubaliani nalo, haliridhii wala hata likalia kimya. Mungu anatutaka kuonyesha rehema, Mungu anatutaka kuonyesha upendo, Mungu anatutaka kuishi maisha ya watu wema na kuachana na uonevu. Kwa hiyo asubuhi ya leo ninatoa wito kwamba nenda ukaishi maisha ya utu wema. Nenda ukawahurumie watu wanaokuzunguka. Nenda ukatende haki. Nenda moyo wako ukiwa umejazwa na rehema na upendo wa Mungu wa mbinguni. Kila neno baya linalotendeka kwa ndugu yako, ingawa wewe unaweza ukasahau, nataka asubuhi ya leo ujue kwamba ndugu yako anaumia na hajisikii vizuri. Ikiwa kwa namna fulani umeishi maisha ya namna hiyo, asubuhi ya leo tunakualika kwamba uombe Mungu akusamehe, Mungu akuhurumie Mungu akubadilishe moyo wako ili maisha yako yawe baraka kwa watu wengine badala ya kuleta huzuni kwa watu ambao wanakuzunguka. Mungu abariki tafakari hii asubuhi ya leo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Naomba niwaalike asubuhi ya leo tunapokwenda kwenye maombi, tusimame na kusogea hapa jirani. Tunavyo vyombo hapa viwili. Tuna chombo cha sadaka ya shukrani, tuna chombo cha kupokea maombi yaliyoandikwa. Weka sadaka yako mahali hapo, weka maombi yako mahali hapo. Tutaimba wimbo namba 124, Umechoka Umesumbuka. Na tunapoimba wimbo huu, huenda tuna akina Tamari ambao mioyo yao imepondwa pondwa na watu walio na uonevu. Huenda kuna watu wamepoteza usichana wao, huenda kuna watu wamepoteza uvulana wao, si kwa sababu wao ni waovu au kwa sababu wamefanya dhambi, ila ni dhambi ya mtu mwingine ambayo imewaathiri kwa namna ambavyo wameathirika. Kuna watu wameugua magonjwa kwa sababu walitendewa ukatili ambao Tamari alitendewa.
Je, umesumbuka?
Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapoimba wimbo huu, tunaomba tuimbe kama ombi na faraja kwa mtu fulani na kumwalika Mungu aingie katika moyo huo ambao umevunjika na kupondeka.
Mwambie sumbuko lako ni Mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Beti la mwisho.
Kuwazia kifo kukutisha, mwambie Yesu sumbuko lako, watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee. Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, Mungu wa upendo, Mungu wa rehema na Mungu wa huruma, asubuhi ya leo tumelisikia neno lako, neno ambalo linatukumbusha tena kutafakari upya maamuzi ambayo tunayafanya wakati tunapowaonea jirani zetu, wakati tunapowatendea kwa namna isivyofaa, maamuzi ambayo yanaweza yakaleta giza katika maisha ya jirani zetu. Tunaomba asubuhi ya leo, kama kuna mtu mahali hapa amewahi kufanya hivyo au mahali fulani huko anaposikiliza kupitia mitandao, Roho wako mwema ajae tena kwa wingi katika mioyo yetu. Leta moyo wa majuto, leta moyo wa toba, ukatusamehe watoto wako, utukirimie msamaha Bwana. Na ombi ambalo tunakusihi katika asubuhi ya leo, badilisha mioyo yetu, tuishi tukiwahurumia wenzetu, tuishi tukiwatazama wenzetu kwa jicho la huruma, tuishi tukiwatazama wenzetu kwa jicho la haki, na weka nia hiyo ndani yetu ili maisha ambayo tunayaishi na mazingira ambayo yanatuzunguka vishuhudie kwamba sisi tunaweza tukaleta furaha kwa watu wengine badala ya kuleta giza na majuto na maumivu kwa jirani na kwa rafiki zetu. Tunakuomba pia katika asubuhi ya leo kwamba kama kuna mtu ambaye ametendewa ukatili, kama kuna mtu ambaye ameonewa, kama kuna mtu ambaye amefanyiwa vibaya, o Yesu, hata kama mahakama za dunia hii zinaweza zikakosa ushahidi wa kumtetea, hata kama mabaraza ya dunia hii yanaweza yakashindwa kumtetea mtu huyu, hata kama wazazi wanaweza wasielewe kwa sababu ya aina ya ushahidi wa kimazingira, hata kama kanisa linaweza likashangaa na kumtazama huyu mtu kwa jicho jingine kwa sababu ushahidi unapingana na kile ambacho anakisema. Asubuhi ya leo tunaomba faraja kutoka juu mbinguni kwa ajili ya watu walioonewa na kuteswa katika mazingira ya namna hii. Tunaomba asubuhi ya leo uwafariji watu wanaolia machozi ya namna hii. Tunaomba uwapake mafuta ya Roho Mtakatifu katika vidonda vyao, na tunakuomba uwapatie kurasa nyingine mpya katika maisha yao, ili wawe na mianzo mingine ambayo itakuwa na miisho iliyojawa na ushindi. Tafadhali Yesu, washindie misongo ambayo inawakabili. Tafadhali tunakusihi uwashindie depression ambayo wanakabiliana nayo, uwashindie magonjwa ya kiakili ambayo yanatokana na uonevu waliotendewa, na uwape uponyaji wa kimbingu, kwa sababu tunaamini katika nguvu zako za uponyaji. Asubuhi ya leo tunapokwenda kuianza hii siku nyingine, tunakuomba utupatie mioyo ya kuwahurumia jirani zetu, utupatie mioyo ya kuwafariji waliopondeka mioyo yao, utupatie maneno mazuri ya kuwatia moyo watu ambao wamekata tamaa. Na siku ya leo tunapokwenda kuikabili siku, tafadhali tunaomba Roho wako mwema ajae kwa wingi katika mioyo yetu. Tushindie majaribu yote tutakayokutana nayo katika siku ya leo. Na tunakuomba kwamba yale yote ambayo yatakuwa ni magumu ambayo tutakutana nayo katika utendaji, katika kupanga mipango, katika biashara, katika safari, Bwana tushindie hayo magumu, kwa sababu tunakutanguliza wewe mbele katika safari yetu ya maisha ya siku ya leo. Tupe utakatifu, tumeomba tukiamini kwamba utatembea pamoja nasi siku ya leo, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitambue waliotuhudumia katika ibada ya asubuhi ya leo. Mhubiri wetu wa juma hili si mwingine bali ni Mchungaji Almodad Nyaragwila. Lakini katika kesha na maombi ya asubuhi tumeletewa na mzee wetu wa kanisa, Mzee Amani Nyalandu, nyimbo na wimbo wa kumkaribisha Mhubiri uliletwa na ndugu yetu Boaz Henry, na wimbo wa mwisho pia ambapo tutakuwa tawanyika pia utaletwa na ndugu Boaz Henry, lakini mwimbishaji wetu alikuwa ni Esther Msoke. Na hapo ndio mwisho wa ibada yetu ya leo. Niwakaribishe tena kesho asubuhi kuanzia saa 12 mpaka saa 12 na dakika 45. Karibuni.
Hebu tutafakari Mungu atutendeayo, jinsi anavyotujali, jinsi anavyoulinda uhai wetu upitao, tumsifu tungalipo. Tuwapo safarini, kifo kinatuandama. Tafakari safari zote, kumbuka ile ajali. Ulifanya nini mpendwa, ukatoka mzima? Tulalapo usiku, twalala kama wafu. Asubuhi kunapokucha, twadumu kuwa wazima. Ni ratiba yake tusifu, ni mipango yake kwetu. Ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu, kinachosikitisha hatuyathamini kabisa, lakini Bwana ni mwema kwetu, hawezi tuacha. Ni ya ajabu sana matendo ya Bwana Mungu, twapaswa kushukuru kwa baraka anazotupa, lakini Bwana ni mwema kwetu, hawezi